Naam, mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Living Hope, na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu tena katika mwendelezo wa mafundisho yetu kupitia chaneli hii. Lakini pia nikupongeze sana kwamba Mungu amekujalia kuona mwezi huu wa pili baada ya siku 31 za mwezi Januari. Mungu akubariki sana. Naamini kabisa utakuwa ni mwezi wa baraka kwako, siku 28 ambazo tayari tumekwisha kuzianza. Basi niendelee kukushukuru sana wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe. Mungu akubariki sana. Lakini pia kuna wengine ambao wamepitia, wameview. Mungu awabariki sana. Niendelee kualika wale ambao pia wangependa kuendelea kusubscribe ili ya kwamba wawe pia sehemu ya hii jamii kubwa, familia kubwa ya ulimwengu mzima ambao Mungu amekusudia kuwabariki kupitia mafundisho haya. Lakini vile vile unaweza ukashare na rafiki yako, ndugu yako, popote pale alipo kwenye sayari hii dunia. Mungu akubariki sana. Moja kwa moja ningependa kuomba kwa ajili yako. Tukiwa ndani ya masaa 48 ya mwanzo kabisa ya mwezi wa pili, ningependa kuomba kwa ajili yako. Tukiwa ndani ya muda mfupi sana wa siku 28 na masaa zaidi ya 672 ya mwezi huu wa pili. Lakini kabla sijakuombea mpendwa mtazamaji, hebu ngoja nikusomee neno la Mungu katika Zaburi. Zaburi ya 105. Zaburi ya 105 ule mstari wa 4. Maandiko matakatifu yanasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Unazo siku 28 za mwezi wa pili za kutafuta uso wa Bwana. Unazo siku 28, masaa nimekuambia zaidi ya 670 ya kutafuta nguvu za Mungu, ya kumtafuta Bwana mwenyewe na nguvu zake. Hebu ngoja nikutakie nguvu za Mungu ndani ya mwezi huu wa pili, mwezi wa Februari. Nikutakie nguvu za Mungu ndani ya siku 28 hizi. Nikutakie nguvu za Mungu na kuona uso wake ndani ya masaa 672 ya mwezi huu wa pili. Hebu fuatana na mimi katika maombi haya na Mungu akuguse ninapokuwa nalitaja jina lako, jina la Yesu Kristo kwa ajili yako wewe. Baba Mtakatifu, nakushukuru sana kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakushukuru sana kwa ulinzi wako kwa ajili ya mwezi mzima wa Januari ambao umekwisha kupita. Baba yetu, asante sana kwa kutuweka. Asante kwa kumweka huyu msikilizaji, huyu mtazamaji huyu popote pale alipo kwenye kona nne za dunia, ukampa kuona mwezi huu wa pili tukiwa ndani ya masaa 48 ya mwanzo kabisa ya mwezi huu wa Februari, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Namtamkia baraka, namtamkia neema, neema ya pekee sana iwe juu yake, nguvu zako ziwe juu yake Bwana. Uwe ni mwezi wa kutafuta nguvu zako, uwe ni mwezi wa kutafuta uso wako, uwe ni mwezi wa kumtaka Bwana, wa kutaka nguvu zako, wa kutaka baraka zako Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia neema ya maombi, achilia neema ya kumtafuta Mungu, achilia kiu ndani ya moyo wa msikilizaji huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na yeyote ambaye ananitazama popote pale alipo katika mabara yote ya dunia hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, walioko Afrika, walioko Ulaya, walioko Marekani, walioko Australia, walioko Asia, Mungu mtakatifu, walioko kwenye visiwa mbalimbali, Mungu mtakatifu ukapate kuwagusa kwa neno lako. Mwezi huu wa pili ukawe mwezi wa baraka kwako. Mwezi huu wa pili ukawe mwezi wa kuponywa, ukawe mwezi wa kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Natamka ya kwamba mwezi huu wa pili uwe mwezi wa kuona fursa, opportunities ambazo zitafunguka mbele yako. Bwana kafungue milango mbele yako. Milango ya kazi ikafunguke, milango ya ndoa ikafunguke, milango ya kufungua kampuni ikafunguke, milango ya kufanikisha mambo yako ikafunguke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inawezekana una project ambayo unataka kuifanya, unataka kuitimiza. Mungu akakufungulie mlango, akakupe sponsors watakaposimama na wewe kwa ajili ya jambo hili, wakaweza kufanikisha kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Mungu akakuponye. Kuna wagonjwa, mgonjwa yeyote ambaye ananitazama kupitia channel hii na kutamkia uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Magonjwa aina yote yakuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hata kama uko ICU, Bwana kuponye. Hata kama una miaka ukiwa kitandani unaumwa, mkono wa Bwana ukuguse. Jehova Rafa aguse maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe usiyezaa, ambaye tumbo lake limefungwa, na kutamkia uzao Bwana akakubariki kwa uzao, tumbo lako likafunguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sawa sawa na kitabu kile cha Waebrania 11:11, maandiko yanasema kwamba kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Ukapokee uwezo wa kupata mimba, ukapokee uwezo wa kuconceive, wewe ambaye huwezi kuconceive, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ambaye umekosa kazi, Bwana kakupe kazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ambaye ulituma barua za kuomba kazi, Bwana kakupe kazi, Bwana kaseme kupitia zile barua, milango ikafunguke na kutamkia uzima. Wanafunzi wa chuo, wanafunzi wa sekondari, unayenifuatilia, unayenisikiliza, unayenitazama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana akakupe kufaulu, akakupe kufanya vizuri kwenye masomo, ukawe kichwa usiwe mkia, ukawe wa juu tu na usiwe wa chini. Bwana akabariki biashara yako mwezi huu wa pili, ukafanye mauzo makubwa, ukafungue biashara kubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na unayofanya huduma, Bwana kaibariki huduma yako, ukapate mamia, ukapate maelfu. Upako wa Roho Mtakatifu kawe juu yako, nguvu za Mungu ziwe juu yako. Asante sana Mungu wetu, kwa sababu huyu mtazamaji anayenisikiliza, mwezi huu wa pili utakuwa mwezi wa pekee sana kwake, utakuwa mwezi wa baraka za aina yake, utakuwa mwezi wa kuona mkono wako, wa kuona nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakushukuru sana Mungu wetu kwa kutenda haya. Asante kwa ishara na miujiza na shuhuda ambazo zitaambatana na msikilizaji huyu na mtazamaji huyu popote pale alipo, katika jina la thamani sana la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Omba na kuamini, amen. Mchungaji Innocent Moses, endelea kufuatilia chaneli yetu ya Living Hope na Mungu aendelee kukubariki sana. Asante sana.